For our ladies, this is so unfortunate.
Wasiuliwe.
Na let me tell you one thing. Wasichana wetu wale wako wadogo, wale wako college, wale wako maybe high school, wale wanajifanya mwili yao ni moto sana. Ukikuwa kwa campus ama ukuwa kwa college na mtu amekwambia kuja nikutolee form, na if you cannot see the physical form, wewe ndio form. So be careful from that.
Lakini wasiuliwe. Wasiuliwe.
Yes, narudia nikisema hivi, mtu akwambia ama boy ama mwanaume mwingine akwambia kuja nikutolee form, na you go there you cannot see the physical form, wewe ndio form. So as a society, I'm also blaming the society.
Form ni sawa,
There's too love of money. Musipende pesa sana. We men tulizaliwa na Mungu na Mungu akasema Man is the head of the house.
Wasiuliwe.
Man is the head of the family. Wewe bora tu kuwa loyal kwetu, we'll provide for you. Kwani lazima wewe uende tafute hiyo pesa? Ni kazi yetu ya kutafuta hiyo pesa. Wewe tu kuwa tu submissive to me.
Wasiuliwe.
Yes, and church will also play a big role in monitoring our girls. Sasa hii mmependa pesa sana na mwache kula fare ya watu.
Lakini wasiuliwe. Wasiuliwe.
Order. Msikule pesa yao wanaume because hao wanaume wanakuanga exposed sana na kifo. Ndango apate hiyo pesa yake apata akupatie na wewe pia ukule, buda, mtaumiana hapo. We men we are at high risk. Saa zingine mwanaume anatoka kwa nyumba yake amepata mwingine hapo na punda yake nini imekataa kutembea, wanamsaidia kwa nini kusimamisha punda, punda inamgonga teke anakufa. We are exposed to death. That's why we are so bitter mpaka kutumia fare, please just respond. Na pia naambia hivi, usiangalie hao wanaume sura. Sura mbaya, roho safi. Unajua this our ladies pia wanaenda kwa this Nigeria guy because they are sijui wako handsome. Endelea kwa ile hata sura kama yangu inakaa kama bakuli ya muhogo, but roho ni safi. Yes. So sometimes we have to nini? Now we have to be our sister's keeper or our mothers or our daughter's keeper. Kwa sababu gani nasema hivi? Hata ile siku kwa biblically, ile siku Adam angekuwa karibu na Eve, shetani angeenda kwa bibi yake amtese mpaka afanyie hiyo dhambi. So we need to nini protect our girls. So our girls pia mkienda kudate hawa watu, pia tuambieni pia tujue. Na wale wanafanya biashara ya BNB, please wekeni kwa CCTV kwa hizo manini nyumba. Mkuwa na restrictions sawa, mtu akiingia hapo tujue. Mnaona? Then nataka kusema hivi pia. Kuna scenario nyingine hapa niliona kwamba mwana mwingine hapa Nakuru, mnaona hiyo story ya Nakuru. Huyu mwanamume alidunga bibi yake na ki We understand something ingine tunakuwa kwa depression mpaka bibi pia usikuwa na loose tongue sana pia because we men tuko na pressure mingi sana ku support the family. So but it's so unfortunate kwamba huyu jamaa alidunga huyu bibi yake na kisu. Imagine ametolewa tu na bond ya 200,000 na ule ako kwa hospitali. Kwani hii fair game iko wapi? So mimi nasema hivi nikamalizia, when deal is so good, always think twice. So for our girls, please musipende pesa sana. We'll protect you so long as mtakuwa faithful kwetu. Msiangalie sura, sura mbaya, roho safi. So the only woman who knows where the husband is at any given time is a widow. Thank you so much.